For the public consumption. Gentleman is here.
Ni wiki iliyopita siku ya Ijumaa zilitoka taarifa ya kukamatwa mshukiwa mauaji ya rapper Tupac Shakur aitwaye Keefe D. Huyu ni jamaa ambaye kwa sasa ana umri miaka 60 na maafisa wa usalama wa Los Angeles walitoa taarifa ya kuwa huyu ni mtuhumiwa kati ya watu wanne ambao wanatajwa kuwa walihusika, huku ikielezwa kuwa anatuhumiwa kwa kutoa oda ya kufanyika kwa mauaji ya rapper Tupac Shakur, na sio hivyo tu, kusambaza silaha ambayo ilitumika kumshoot Tupac mwaka 1996. Ni mengi ambayo hapo mwanzo nimekwisha kukueleza kuhusiana na Duane Davis ama Keefe D. Na taarifa mpya ni kuwa tangu kukamatwa kwake hivi karibuni siku ya jana, ama kwa masaa nchini Marekani, masaa takriban 7 yaliyopita, amefikishwa mahakamani kwenye mahakama huko Las Vegas kujibu mashtaka haya. Na licha kuwa hii ndio mara yake ya kwanza kupanda kizimbani kuweza kusikiliza kesi rasmi, lakini kutokana kuwa wakili wake hakuwepo, yani hajatokea kwenye usikilizwaji wa kesi hii, so kesi hii imeahirishwa mpaka Oktoba 19, na kuwa mshukiwa huyu ataendelea kukaa behind bars katika kipindi hicho chote bila kupatiwa dhamana yoyote mpaka pale atakapopandishwa tena mahakamani Oktoba 19 kusikilizwa kwa kesi hiyo. Keefe D huyu ni mjomba wa mtu ambaye kwa mwaka 1996 ilielezwa kuwa alihusika kwenye mauaji ya rapper Tupac Shakur kwa kumshoot Tupac huko Las Vegas. Na huyu jamaa anaitwa Orlando ambaye pia alifariki miaka miwili baadaye. Huyu ndiye alikuwa first suspect kwa kile ambacho kilitokea. Ni usiku kabla ya mauaji ya Tupac, kuna mzozano ambao ulitokea na kupigwa na genge la Tupac likiongozwa na Tupac mwenyewe, na kisha baadaye sasa mauaji hayo kuweza kutokea. Na huyu jamaa mwaka 2019 kwenye moja ya interview aliweka wazi kuwa ni yeye ndiye ambaye alikuwa akisambaza zile silaha, yani silaha ambazo zilikuwa zinatumika na makundi mbalimbali, na ndio mojawapo ambayo ilitumika kwenye mauaji ya Tupac Shakur. Ukiachana hilo, kwenye interviews kadhaa alikuwa akieleza namna gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine ameweza kuhusika kwenye mauaji ya jamaa, licha kuwa hakuweka wazi ya kuwa ni kwa namna gani alihusika kwenye mauaji ya Tupac. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.